Sasa kufuatia ile skendo ya Manara kutoka na huyu mwanadada ambaye anaitwa Zailisa ama Nayla wa Jua Kali, unaambiwa bwana mwanadada ameendelea kufanya tashtiti kweli kweli, ili mradi tu kuendelea kubaki katika titles na headlines mbalimbali katika social media. Sasa ile siku ambayo mliweza kuona Bugatti akiwa yuko bize katika ule usiku wa watoto wa Kiswahili ule ambapo D-Voice alikuwa anatambulishwa pale Usafini, kilichotokea ni kwamba Manara alikuwa yuko Bennett sana na Zailisa, na video mliziona. Ukiangalia vizuri utaona jinsi Haji Manara ambavyo yuko bize kweli kweli kushikilia kiuno cha Zailisa. Wakati huo mbele ya Haji Manara kuna Zailisa, alafu mbele ya Zailisa kuna huyo hapo mwanadada anaitwa Priska Kisuda ambaye naye pia zilitoka skendo ikasemekana kwamba ni anatoka na Haji Manara. Nikukumbushe kwamba huyo Priska ni rafiki yake Rushaina. Yaani Priska ndiye ambaye alitambulishwa kwa Haji Manara na Rushaina, lakini cha ajabu sasa hivi amekuwa ni mshikaji wake Haji Manara, na ushikaji na Rushaina ulishakufaga zamani sana. Sasa Mange Kimambi akatoa maoni yake pia juu ya hili, akasema kwamba amemwona kakaangu anavyoshikilia kiuno cha mtoto wetu, alafu akaandika huyo wa mbele ni Zai, wa mbele ya Zai ni ex wake nyie, ila Zai mcharuko jamani. So Mange alitoa hayo maoni. Sasa turudi kwa ndugu yetu hapa Haji Manara mwenyewe, kitu gani ambacho Haji anaendelea kukifanya ili kuweza kuimprove katika swala zima la kutrendi na hii issue ya yeye kutoka na msanii wa Lamata. Kwanza kupitia Instagram yake bwana Haji Manara amekuwa akimposti sana huyu mwanadada, video na pamoja na picha zake zimekuwa hazikauki na caption za uchokozi kweli kweli. Kama hapa amemposti mwanadada akiwa na kavideo fulani kakujishaua kama ambavyo mnaona.
I don't care what you talk about. I don't care, I don't care, I don't dare so.
Sasa kwenye caption Haji Manara ameandika kwamba tuache unazi ndugu zangu, Darasa anajua bana, rapa hasa ni kama unamsikiliza Domino hivi, kama hataki vile akiflow, lakini acha kabisa, I don't care, I didn't care what they talking about, do I look like I care. Kwa hiyo nadhani hizo mistari mmezielewa kwamba hapa Bugatti anachomaanisha kwamba hajali mnachozungumza kuhusiana huyu mtoto, as long as he's happy with her, basi mengine mtajijua nyewe wenyewe. Lakini Bugatti yeye amesha relax na kitu ambacho anakipenda. Sasa hizi ni tetesi kwamba Bugatti anatoka na Zailisa, lakini mwenyewe anajitahidi sana kupigilia misumari na kutuaminisha kwamba kuna ukweli ambao unaendelea kuhusiana na hii skendo. Lakini Manara hakuishia hapo bwana. Bwana, siku ya leo lisali moja lililopita ametupostia picha ya Zailisa ama Nayla wa Jua Kali, na huu muonekano bado anao mpaka sasa hivi. Sasa hapa Nayla anaonekana akiwa amekalia gari ya Manara, na katika hiyo gari imeandikwa plate number inasomeka kabisa El Bugatti. Hili ni jina la nickname la Haji Manara. Lakini pia amevalia jezi ambayo nyuma imeandikwa Buga, ni jezi ya Yanga ye. Basi sawa. Lakini hakuishia hapo, picha zimepigwa katika angles mbalimbali, poses mbalimbali, lakini pia hii si mara ya kwanza kwa Zailisa kuweza kwenda kwa Manara ama kuonana na Manara, kwa sababu ukiangalia hapa ana outfit nyingine ambapo yuko kwenye gari ya Manara, na ukija hapa pia yuko kwenye outfit nyingine na yuko pale pale kwenye gari ya Manara. Inavyoonekana hapa ni nyumbani hapa. Sasa ni nyumbani kwa nani? Mimi na wewe bado hatujui. Inawezekana ni kwa Zailisa ama ni kwa Haji Manara, lakini unaona kabisa kwamba kuna uhusiano kati ya picha na hiyo gari ya Haji Manara ambayo Zailisa ndo amepigia picha hapo. Sasa caption ndo itakuja kukumaliza kabisa baada ya Haji Manara kuweza kuposti hizi picha, akatuandikia caption ambayo inasomeka kwamba mdogo wangu taratibu basi usinifanyie hivyo bana, sisi ni ndugu we, sijui mnanielewa. Alafu hapo mwisho akaweka hashtag semaji and then akamtag Zailisa mwenyewe, na kama mnavyoona hapo Zailisa mtoto mzuri kanyooka. Lakini Zailisa mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram pia amepost hizo picha akiwa katika pose ambapo nyuma yake kuna gari ya Haji Manara, kumaanisha kwamba yeye mwenyewe anapenda mambo ambayo yanaendelea kutokea. Nikukumbushe tu juzi kati ya Rushaina alimind kweli kweli baada ya watu kuanza kumuingiza na yeye katika hizi drama ambazo anaendelea kuzifanya Zailisa pamoja na El Bugatti. Currently yuko zake live, yani wakati huu ninaozungumza na wewe Zailisa ama Nayla yuko live na mwenyewe anasema kwamba yuko hapo na mtu mzima Chris. Sasa hatujui kama ni Chris Mziwanda.
Ama ni nani, lakini ukiangalia hiyo wigi aliyovaa pamoja na iko kitambaa kichwani ni hizo hizo ambazo wametoka kupiga nazo picha, na hiyo ndo ile jezi ambayo imeandikwa El Bugatti.
Sana.
Tuachane na masuala ya El Bugatti pamoja na Zailisa, lakini tuzungumze tu kweli jamani, huyu dada kiukweli ni pisi, tena ni pisi ambayo imenyooka hasa, na najua ni ndoto ya wanaume wengi sana Wakware, hasa hasa Wakware kuweza kupita na pisi kama hizi. Ukiangalia mwenyewe anajielewa, anajikubali, amejipata bwana. Na nikukumbushe tu ni kwamba alipataga ujauzito akajifungua mtoto ikawa bahati mbaya, sijui kama mnakumbuka, lakini bado body yake ni kinanda kweli kweli yani.
I never fake my love.
Wakati alikuwa anajitafuta zaidi, alikuwa ni wa kawaida sana, na nikukumbushe pia alikuwaga anaimba singeli huyu mwanadada, mjue.
Vizuri, tumevaa mwaga kila kitu nimekwambia. Inama vizuri, tumevaa.
Uniheshimu sana, manake nimekulea tangu siku ya kwanza unazaliwa. Hmm? Elewa hilo. Basi si ilikuwa wajibu wako chefu.
Najua kuna watu hawajui Zailisa, wengine najua hawajui Zailisa anafanya filamu gani, kama ni tamthilia ni tamthilia gani, hasa wale mashabiki wa Bugatti ambao wanapenda kufuatilia mpira pasipo kufuatilia vitu vingine. Kwa hiyo pengine ndo mara yao ya kwanza kumuona huyu msichana na wasijue anatokea wapi. So kwa wale wote ambao hamjawahi kuona kazi za mwanadada hapa, hii ndio shughuli yake hasa anayofanya hapa mjini. Ni mwigizaji na ni mwigizaji mzuri hasa, kuanzia kwenye muonekano mpaka katika actions zake. Kwa hivyo El Bugatti bwana, hapa ndo sasa hivi usingizi wake ulipo. Na kwa kukukumbusha tu ni kwamba ndoa yake na Dulla Makabila ilidumu kwa miezi 3, na hii picha ya honeymoon bado ipo kama mnavyoona, amechora zake piko, picha bado ipo, isipokuwa picha zote ambazo zinamuhusu ex husband wake ameziondosha, lakini picha zote ambazo zinamuhusu yeye bado zipo. Kwa hiyo amechagua furaha yake, amechagua amani yake na amechagua maisha yake over ndoa ambayo ilikuwa iko abusive kwa upande wake, kama ambavyo yeye mwenyewe alidai kwamba ndoa ilikuwa iko abusive na ndo maana akaamua kuondokana nayo, na sasa hivi jimbo liko wazi. Ndo maana mnaona kina El Bugatti wachezi mbali bwana. Bwana, hata kama ungekuwa wewe pisi ndo hiyo. Picha hii inamuonesha kipindi ambacho alikuwa mjamzito, na hii ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8, na akabahatika kujifungua, lakini ndio hivyo, ilikuwa bahati mbaya. Lakini kitu ambacho mimi nimekipenda na nakishangaa pia kwa upande wake ni the way ambavyo ameweza kui keep body yake, yani imebaki kuwa body kinanda, japokuwa tayari ameshapitia katika uzazi na nini, lakini ukimwangalia sasa hivi utagundua kwamba kile kitambi cha uzazi hakimsumbui mwenzetu. Sijui wenzetu wanatumiaga vitu gani hawa, ama ndo ma closet tena, watu wanajibana matumbo mama. Okay, mimi sina la ziada guys, habari ndo hiyo, na niwatakie tu wakati mwema, tukutane tena next time. Bye bye.